Kama nilivyosema kwenye mkutano wa Chama cha Mahakimu na Majaji kuwa tutarekebisha sheria ya usimamizi wa mahakama ili kamati za maadili ya maofisa wa mahakama za mikoa na wilaya zisimamiwe na maofisa wa mahakama wenyewe. Mswada umeshaandaliwa. Sasa ule mswada ni Written Laws Miscellaneous Amendment, lakini umeweka na mapendekezo mengine yanayohitaji maamuzi ya kisera. Kwa hiyo utakuwa escalated kwenye cabinet. Juzi kwenye mkutano hapa, ilikuwa tarehe 23 ndio ya mwezi huu, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria amesema ameshakamilisha, wanasubiri kuwasilisha kwenye Cabinet Secretariat ili uchakatwe, na sisi tumewashauri basi waupeleke under certificate of urgency ili maamuzi yapatikane mapema, kwa sababu unabeba mambo mengi kama nilivyosema siku ile, ili tusonge mbele. Na katika huo mswada ni pamoja na mswada wa yale mabaraza yale ambayo yanatuletea shida. Na hii swala la nidhamu na usimamizi wa nidhamu na maadili yetu linahitaji ujasiri, uadilifu mkubwa na dhamira ya ndani ili kulisimamia. Hii mambo ya oga oga hii na nini sijui mnatoaga wapi? Yaani wewe jaji unakaa hapo na hukumu mtu afe mpaka kunyongwa. Inapofikia hatua kutaka kumshauri tu mtu kwamba bwana, you are misbehaving, don't behave like that way. Behave according to ethics and so forth. Behave, just behave according to the laws. Wewe unaogopa nini? Kuna uhusiano gani kati yenu ninyi wawili? Jaji, hakimu, msajili na vitu gani? What the relationship between you? So much that ushindwe hata kumwajibisha. Alafu wewe mwepesi wa kutamka adhabu ya kifo mpaka kufa kwa mtu mwingine na kumhukumu miaka sijui 25 jela na sijui na adhabu na hasa watu wanaotoka kule. Ninyi mnawafahamu, basi mwahurumie tu. Sasa inapofikia hatua ya yani hata kumshauri tu, kumuita kumshauri, sio kwamba sasa bwana tunakufukuza kazi, kwa sababu kuna utaratibu hata wa kuwajibishana. Nimesema several times kwamba sisi viongozi ni walezi, ni wazazi. Mimi sihitaji kujitangaza watu kutambua kwamba mimi ni mlezi na wala mimi ni mzazi. Wengine wenu hapa msingekuwepo hapa na miwani yenu kama sikuwa ni malea huko mlikokuwa. Ah, mbona mnawacheka jamani hawa? Sasa ni kazi ya ulezi jamani, ni kuwafunda. Sometimes sio lazima utumie adhabu. Katika utumishi huu, mimi nimekaa kwenye utumishi huu wa umma, naona ile mentoring ni ya muhimu sana. Namshukuru hata jaji mkuu aliyepita alitambua uwezo wangu wa kuwa mlezi, akaniteua kwenye ile kamati ya kuwa walezi wa viongozi wengine kuandaa, na muda mfupi sana wale jamaa wakawa wameteuliwa kuwa viongozi. Na wengine nawaonaga hapa wanavaa na miwani, siku hizi wananiangalia hivi kama wanijui. Sasa sisi viongozi jamani ni walezi, tuishi tukiweka mahusiano mazuri na wale watu, ndipo tutakapoweza kuwamenta, kuwasaidia na kugundua madhaifu yao. Tusijitenge sana na hao watu tunaofanya nao kazi. Wewe utamjuaje kwamba huyu strengths zake ni zipi na weakness yake ni ipi kama hamjengi mahusiano ya karibu? Ndipo utakapojua tu. Kwa hiyo tuwalee hawa vijana kwa maana ya malezi bora ya kuwa mentor, kuwa kwenye maeneo ambayo wanavyopaswa waishi. Kuna mahakama moja kwao, mheshimiwa mmoja na mhifadhi kwa manufaa ya umma hapa, yaani yeye alifikia hatua mahakama ya mwanzo mpaka anatunga muhtasari wake, anasikiliza mafaili ambayo haandiki hata rekodi, watu wanafungwa gerezani. Vitu vingine hivi, halafu wakubwa wao wako pale. Sasa lingine ambao ndugu zangu naomba kuwashirikisha, Tusiposimamia eneo hili kwa umakini, hili eneo la maadili, mabadiliko tunayokusudia kuyafanya na mapendekezo yake yanaweza kutafasiriwa kuwa yalilenga kufichiana madhaifu yetu na si vinginevyo. Na Rais Samia juzi kwenye ule tarehe 2 mwezi wa pili alituelekeza wala hata tusitumie vibaya uhuru wetu wa mahakama kufichiana kwa kichaka cha kufichiana uzembe na udhaifu na rushwa na vitu vya aina hiyo. That is it. Na sisi lazima tuishi ukweli mahakamani. Mahakamani wewe utakuwaje jaji, hakimu ndani? You cannot afford kuwa mwongo. Kwa sababu wewe unaishi ukweli, ukweli wa katiba na sheria za nchi. Na alafu isitoshe tumekula viapo, Mungu atusaidie. Niwaambie mahakimu juzi kwamba sikilizeni, ninyi hamkuapa kwangu. Ninyi mlikuwa mnaapa mbele ya Mungu ambaye haonekani pale, lakini yupo anawashuhudia. Na hamkusema kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu tusaidie. Mlisema kila hii hapa alisema Mwenyezi Mungu nisaidie. Tusimfanye Mungu na hatupaswi kumchukulia Mungu kuwa poa. Ni wewe kumsikiliza na kumwona mtendaji mkuu huyu Profesa Ole Gabriel akifundisha kanisani. Kule kanisani kwao kuna amri ya pili inatoka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 20. Inaeleza zile amri za Mwenyezi Mungu. Anasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Sasa haiwezekani suna unasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Yaani tumefanya Mungu kuwa poa. Tunamchukulia poa. Yaani sijui vitu vya wapi hivi. TUSIMCHUKULIE Mungu poa. Uwezo ukainvoke jina lake, alafu baada hapa ikawa business as usual. You are courting disaster and a curse on yourself and your posterity. We Mheshimiwa Salma, nimekuwa mkali sana au namna gani? But that is the case. Kwa sababu Mungu alishasema usitaje bure jina Bwana Mungu wako. Kuna watu wa Musoma wale sitasema mambo yao. Kuna wengine wanamwabudu yule nyoka anaitwa Chatu. Kama wako hapa wanajitambua, ndio Mungu wao huko huko Musoma huko. Yaani wanawake wakikutana na yule nyoka, na hasa kama wananyonyesha au ni wajawazito, akirudi nyumbani hawezi kusema kwamba nimekutana na nyoka anaitwa Chatu. Atasema naona Dr. Mtulia anafahamu. Atasema nimekutana na la porini. Ile lugha ya jamaa anasema sitasema, nadhani hiyo lugha sifahamu vizuri. Sasa yani hata kujitamka tu ile nyoka yule hatamki jina lake. Kumbe nadhani huyu Mheshimiwa Mtulia tumpigie makofi kwa maana kwamba kumbe akikaa kule anaelewaga na mila na desturi za watu. Waheshimiwa, sisi ni viongozi na washauri, tunapoenda kutumika maeneo mbalimbali, tunaotumika Iringa, tunaotumika Musoma, tunaotumika Mtwara, Tanga, Mbeya, hata Kigoma na Kigoma, tujitahidi kuelewa mila na desturi za watu wale, ndio tunavyojenga mahusiano. Na wakoloni walikuwa wazuri sana kwenye hilo, wale majaji hata walipokuwa wanatoa hukumu walikuwa wametafakari hawa watu katika jamii hii wanafikiria vitu gani. Lakini ukienda pale sasa unasema tu mimi hawa jamaa Musoma akili zao sio nzuri, unajifungia tu pale ofisini. Sasa nimewaletea mfano huu wa jamaa ambao mimi nahifadhi kwa manufaa ya umma ili muone kwamba vile viapo vyetu vile tuviishi na kuvisimamia kwa dhati. Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Tena umeshikilia. Alafu inapofikia hatua ya kuhimizana uadilifu tunapotekeleza majukumu yetu unaogopa. Alafu kwenye kile kiapo ulisema utatekeleza majukumu yako kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, bila upendeleo, huba wala chuki. Alafu unapotakiwa kusimamia yale na kuwashauri tu unakuwa mwoga. Sasa hiyo ndugu zangu, naombeni sana tusifanye hivyo. Na hata kwenye hotuba yangu hii ninachokifanya mimi ninawafunda tu. Nawafunda wale watakaoyazingatia haya ninayoyasema, Mungu ataendelea kuwabariki sana.